Mpendwa mtazamaji, nawe Mkristo mwenzangu, ni Mungu yupi unayemwabudu? Mungu wako yuko busy? Mungu wako ana shughuli nyingi? Mungu wako amesafiri? Au Mungu wako amelala anapaswa amshwe? Mungu tunayemtumikia hasinzii wala halali. Zaburi ya 121 aya ya 4. Leo siku ya Jumatano, juma la 10 la mwaka wa kanisa, mbele yetu tunayo somo kutoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 18 aya 20 hadi ya 39 inayotueleza jinsi ambavyo Eliya anawaonyesha Waisraeli ni Mungu yupi wa kumtumikia. Ni huyu ambaye wanataka kumtumikia miungu ya Baali au ni Mungu wa kweli ambaye maji yaliyoziloanisha kuni hayakuzuia Mungu kupokea sadaka ya Eliya. Mpendwa mtazamaji, tunapewa ujumbe huu siku ya leo. Tambue kuwa Eliya anapowaeleza hawa manabii wa Baali kwamba huenda Mungu wenu amelala, labda anazungumza yuko bize, labda muamshe kwa sababu amelala. Huyo sio Mungu tunayemwabudu, na wala sio Mungu ambaye ninatamani au ninataka uendelee kumwabudu. Mungu wetu hayuko bize, Mungu wetu hasinzii, Mungu wetu halali, Mungu wetu husikia tunapomuita. Hata kama maisha yetu tumekwenda mbali kiasi gani, ila tunaporudi yuko tayari kukupokea, yuko tayari kukusikiliza. Kama vile ambavyo maji yaliyomwagiwa na kuloanisha kuni hayakuweza kuzuia Mungu kuteketeza sadaka iliyotolewa na mtumishi wake Nabii Eliya. Hali kadhalika, mpendwa mtazamaji, chochote ambacho kimekukandamiza, chochote ambacho kimekuloanisha kwenye maisha yako, kisikufanye au kisikuzuie kumkaribia na kumtolea Mungu sadaka ya sala zako. Kila siku tambua unayo hiyo nafasi. Kama Eliya anavyowaambia siku ya leo, mtasita sita mpaka lini? Usisite wala usiwe na mashaka, kwa kuwa Yesu anayekupenda, Yesu anayetamani kuwa kwenye maisha yako, yuko tayari kukusikiliza. Leo unayo nafasi ya kuchagua. Usisubiri mpaka umweke Mungu katika jaribu, kumjaribu Mungu kile unachokipitia na kusema labda paka atende hivi ndivyo nitakavyomwamini. Mwamini Mungu kwa neno lake. Anachosema ndicho kinafanyika na kitaendelea kufanyika. Unaposikiliza neno lake, unapompokea katika sakramenti zake, amini ni yeye. Amini ni yeye anayetenda kwenye maisha yako. Yeye aliye Mungu wa uhai, wa wazima na wafu. Ambavyo anavyotuambia katika Injili ya leo ya Mathayo sura ya 5 aya ya 17 hadi ya 19, hakuja kuitangua Torati, hakuja kuzibadili amri. Amri alizitoa yeye mwenyewe, amekuja kuzikamilisha. Anasema nimekuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Amri za Mungu sio mizigo kwetu. Amri za Mungu zinatuweka kuwa huru. Hivyo tuzipokee kama amri za mapendo, tuzipokee kwa kuwa ndizo zitakazotupeleka katika uzima. Tujue kwamba alichokisema Nabii Eliya, tunaye mkubwa anayetuambia leo, nabii mkubwa Yesu Kristo Bwana wetu. Ingia katika sadaka ya sala.
Tolee maisha yetu, maisha yako ya leo kama sala. Usitazame chochote ambacho kimekuweka mbali, chochote ambacho kimeloanisha maisha yako. Tazame Yesu, muombe yeye. Na hakika sio tu Mungu wa Eliya, bali ni Mungu wako na Mungu wangu anayesikia sala zetu. Akubariki na kukulinda Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.